Right, mambo vipi? Mimi naitwa AJ and Jose. Kawaida yangu mimi ni kuhakikisha wewe unapata updates zote ambazo zinakuwa zinaendelea kila siku, zina make headlines. Bwana, leo moja ya clip ambayo ilikuwa inasambaa sana ni clip ya Juma Lokole akiwa anamzungumzia Tanasha Donna, baby mama wa Diamond Platnumz, ambaye atuseme alikuwa baby mama wa Diamond Platnumz kwa sababu tayari kila mtu amechukua hamsini zake, kila mtu yuko sehemu yake sasa hivi. Tanasha Donna yupo Kenya, Diamond Platnumz yuko Bongo akiwa amerelax na vitu kama hivyo. Sasa katika siku za hivi karibuni, Tanasha Donna amekuwa na mishe zake, Diamond Platnumz amekuwa na mishe zake. Sasa katika hiyo clip, Juma Lokole, mtangazaji huyu wa Wasafi Media pale, lakini pia mbea wa Instagram, ameonekana akizungumza kwamba Tanasha hakuwa na lolote kwenye masuala yetu yale, unaona bwana, kwa sababu yeye anaamini hivyo, anasema kwamba Tanasha was lazy in bed like a slay queen na vitu kama hivyo. Sasa Tanasha akaona kwamba isiwe kesi, kupitia akaunti yake Instagram kule Insta story akawa amejibu, ni kama amejibu, hajaweza kumention jina la mtu direct, lakini wataalamu wa mambo wakisoma ile wanakuwa wanaelewa kwamba Juma Lokole amemjibu Tanasha Donna kwa sababu ameandika hivi lazy, anauliza sasa lazy kwamba yeye ndo lazy, alafu anaendelea kusema kwamba but why don't you try me to confirm if this is true, kwamba ni kwamba anamwambia kwamba kwa nini usijaribu sasa kuja kufanya na mimi hicho kitu then ukaconfirm, yani ukathibitisha kwamba ni kweli. Alafu akauliza tena how many seconds will you last though, ni kwamba ni muda gani utachukua mpaka kukamilisha hilo swala la vitu kama hivyo. Alafu akaandika oh wait, I forget you don't know women so I guess you will never know. Akasema kwamba nimesahau kwamba haujui wanawake, kwa hivyo hauwezi kujua. Anataka kusema kwamba but hey, you know what they say, empty vessels make the loudest noise. Bwana, hayo ndo maneno ya Tanasha Donna kwa Juma Lokole. Hiyo tunakuwa tumeguess kwamba huenda alikuwa anamzungumzia Juma Lokole kwa sababu ndiyo mtu ambaye amemzungumzia vibaya katika siku ya leo. Ameweza kuzungumza katika moja ya media ya mtandaoni kumhusu Tanasha Donna, lakini bado Tanasha Donna akaona kwamba isiwe kesi, akaenda tena kwenye Insta updates kule, kwenye feeds akaposti tena picha yake ya kuwa amekalia kitandani vile, na kwenye caption akawa ameandika hivi it's sad how some people only have negative things to say when they know absolutely nothing about you. Remember, gossips is shared by misinformed who often sound like fools while creating ongoing drama or disorder. Afu akasema translate that girl, kamalizia na emoji pale za makopa kopa na nini na vitu kama hivyo. Lakini bado ujumbe huu ukiusoma vizuri na kuweza kuelewa au kuamua kuutafsiri kivyako vyako au kima idea ya watu kama wataalamu wa mambo, unakuwa unapata concept ile ile, ni kwamba anajaribu kuzungumza juu ya vitu ambavyo vinakuwa vinazungumzwa mitandaoni, kwamba watu wanazungumza mambo mengi mtandaoni ambayo ni negative tu, lakini wakati huo wanakuwa hawajui mengi kukuhusu. Umeona bwana? Kwa hivyo ni kama anajaribu kuwajibu wambea hii leo ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya, haswa Juma Lokole ambaye leo alikuwa amejitoa mhanga na vitu kama hivyo kuweza kumzungumzia Tanasha Donna kwamba ni mtu ambaye alikuwa mbovu kitandani, kitu ambacho kilifanya Diamond Platnumz aweze kumchoka na hadi wakafikia hatua hiyo ya kuachana na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni hayo ambayo Tanasha Donna ameweza kuzungumza. Ameamua kujibu mashambulizi sasa juu ya kile ambacho kinaenea kimesemwa na Juma Lokole katika interview na moja ya media za mitandaoni. Ni clip ambayo nadhani kama unapita pita Instagram utakuwa umekutana nayo. Juma Lokole akiwa anazungumza hayo maneno kuhusu Tanasha Donna. Basi kwa updates nyingine nyingi zaidi endelea kukaa na sisi kwa kusubscribe tu katika YouTube channel yetu. Gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification, utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.